Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Akina dada, leo tuko katika sehemu ya tano darasa yetu hii ya hukumu tajwidi. Sehemu hii ya tano inazungumzia masala ya almudud, kuvuta. Na kama unavyoona katika karatasi anasema almaddu fi lugha almattu, almaddu fi lugha almattu, kwamba hii mada ni moja na zikiwa nyingi tunasema mududi. Fi lugha, katika lugha ya Kiarabu mada ni maana yake ni kitu gani? Anasema maana yake ni almattu, maana yake ni kuvuta. Hiyo ndio maana yake katika upande wa kilugha. Wastilahan, lakini katika fani makubaliano, katika makubaliano na vioni mada ni kitu gani? Anasema katika hii silahi, italatu as-sauti ni kuirefusha sauti, yani kundole kuvuta, unavuta vile. Bi ahadi hurufihi, kwa moja ya herufi zake. Mada ina herufi zake maalumu. Kwa hivyo ikipatikana herufi moja katika hizo herufi zake, basi ndio hufanywa hiyo mada. Yani mada ni kuvuta. Wa hurufuhu thalathatun, na herufi zake ni tatu. Al-alifu, na hapa ndo siku zote nakwambia ni watu wengi wa tofautisha baina alifu na hamza. Alifu haiwi kwanza mwanzo wa neno. Alifu inakuwa katikati, yani kuna herufi imetangulia halafu inakuja alifu. Kwa mfano jaa, jaa, halafu ile jaa ile kuvuta ile alifu, ile ndio alifu ile. Hii tunaita alifu tunaposoma alfabeti. Hii ni hamza. Hamza alama yake inaingia haraka, inaweza ikawa na fatha, inaweza ikawa na kasra, inaweza ikawa na dhamma, inaweza ikawa na sakna. Hii ndio hamza. Hii ni hamza, hata ukiona imeandikwa kama alifu. Lakini kwa haingii hivyo kama jaa qala, ile baada kafu inakuja ile alifu, ile ndio alifu ile. Kwa hivyo ile ni alama ya kuvuta. Kwa hivyo alama ya kwanza ni alifu, ya pili nini? Walwau, ya pili ni wau, walyau, ya tatu ni ye. Kwa hivyo herufi za mada za kuvuta ni tatu, ama ni alifu au ni wau au ni ye. Wajumiat, na zimekusanywa herufi hizi fi kalimatin, katika neno moja. Neno gani hilo? Nuhiha. Nuhiha, nu inavutwa, inavutwa kwa sababu mbele kuna wau. Hi inavutwa kwa sababu gani? Kuna ye. Ha, he inavutwa kwa sababu gani? Kuna alif. Na nuhiha maana yake tumezifunua, tumetoa wahi wa hizo, ndio maana yake kutoka na wahi yani. Fahamu eh? Wasumiyat hurufa mad, wasumiyat hurufa mad, na zimeitwa herufi za kuvuta kwa sababu gani? Limtidadi sauti biha, kwa sababu sauti inarefuka kwazo kwa herufi hizo. Walidhafiha litisai makharajiha, na kwa sababu ya udhaifu wake, kwa sababu makharaji yake sehemu zinazotoka zimekuwa pana. Haya mengine hawakubaliana na vyoni, wanakuwa wanakhtalifiana, si muhimu sana kwa hakika. Wayanqasimu almaddu, na inagawanyika hii mada kuvuta ila qismaini, inagawanyika migawanyiko miwili. Hapa sasa ndo anza kuzingatia, hapa ndo unaingia katika nini? Katika kiini cha maudhui. Mfahamiane, lazima wewe mwenyewe nini uchekeche chekeche, uangalie kipi na kihifadhi, mengine unayaacha tu, si muhimu. Yale kwa muhimu ni kwamba herufi za mada ni tatu za kuvuta na zinagawanyika migawanyiko miwili. Wayanqasimu almaddu ila qismaini, na inagawanyika mada migawanyiko miwili. Asli, kuna mada inaitwa mada asli ya asili. Ya pili far'i, ya pili ni ya tawi, mada ya far'i. Mfahamiana, kuna mada ya asli ambayo kwamba ni asili na far'i maana yake ya tawi. Sasa tuende katika ukurasa wa pili, hapo ndio kuwekea, utaona maelezo zaidi. Al-awwal, ya kwanza. Sasa hapa napenda tena nisisome tena katika kitabu kwa sababu nitakupotezeni wakati mrefu, bora nikufahamisheni moja kwa moja tu, hakuna haja ya kusoma katika kitabu.
Lakini kwa mwenyewe mnapenda nisome katika kitabu mtaniambia, japo katika klipu nyingine. Sasa.